Ukosefu wa miundombinu wezeshi ya utunzaji wa mazingira na pengine ubunifu hatarishi inatajwa kuchochea uchafuzi wa mazingira.
Kila msafiri ana kituo cha kupanda gari na kushukia, yaani stendi. Na mimi kama mojawapo wa wasafiri nimeshuka hapa stendi. Kama unatokea Mipango au Nkuhungu au hata Chang'ombe, hata Nkonze na kwingineko kuelekea Sabasaba, bila shaka stendi ya Mshikamano siyo jina geni kwako. Stendi hii imegawanyika katika sehemu nne. Ipo ile ya magari ya Nkuhungu, Chang'ombe na Mnadani, lakini kuna hii ya Mkonze, lakini tena kuna magari ya Michese na kadhalika. Nimezunguka sehemu hizi, kusemeza la ukweli, sijaona kile ambacho wazungu wanakiita dustbin au sisi Waswahili tunakiita kifaa cha kuhifadhia taka. Aha, nikapata majibu ya maswali yangu ya kwamba pengine ndio maana sehemu hizi zina uchafu. Nikaendelea na mizunguko yangu kama vile askari aliyeko doria ya benki. Kwa haraka haraka, uchafu unaonekana hapa ni ule ambao unashabihiana na tumbo, yaani mabaki ya vyakula kama vile magunzi ya mahindi na maganda. Lakini kama unavyojua tena, ukila mahindi lazima utahitaji kimiminika, bila hivyo kiu itakusakama kweli mpaka upate cha kutuliza kiu yako. Basi makopo ya vinywaji hayakosekani, kuanzia vinywaji laini na hata vile vigumu ambavyo kuna watu wakinywa basi wanafumba macho. Kuna baadhi ya wafanyabiashara nao hata hawaoni ajabu kuweka uchafu nje ya ofisi zao, na nadhani wanapata wateja kwa huruma tu. Lakini twende mbele, tusisahau kurudi nyuma. Hata kama hakuna hivyo vifaa vya kutunzia taka, jamani, ndo tuipambe stendi yetu kwa uchafu, kwamba hata tukila hatuwezi kuweka hizi taka sehemu moja. Tufanye hivi, kwenye lango la kuingilia nimeona rundo la taka, kuashiria kwamba huenda taka zinakusanywa hapa. Nikawa najiuliza kuna kilomita ngapi kufika hapa hata kuweka uchafu wako na kuendelea na shughuli zako. Sisemi kwamba hii ndio sehemu rasmi hata, lakini angalau ingetusaidia kuliko kuzitupa ovyo. Sasa na hao wanaoweka maji taka kwenye makopo inahusu nini tena? Najua mnanielewa ni maji gani. Sawa, najua hakuna vyoo, lakini ndio kwenye makopo. Tukiachilia mbali miundombinu ya hapa na hata ukosefu wa vyoo na hata vifaa vya kuhifadhia taka, nadhani kuna haja ya sisi tuamue kwa kauli moja kwamba angalau wahusika waone jitihada zetu ya kwamba tunajali mazingira. Sisemi kuwa hatuna haja na vifaa au vyoo, la hasha, lakini tujue mazoea yana tabu. Tukijizoesha hivi, hakika tunaweza tusione umuhimu wa miundombinu wezeshi kama vile vyoo na vifaa vya kuhifadhia taka, maana si tumezoea kuvitupa bwana. Kwa kawaida mwenye nacho huongezewa zaidi na asiyekuwa nacho hupokonywa hata kile kidogo alichokuwa nacho. Sisemi kwamba maafisa usafirishaji ndio wababaifu, hapana. Namaanisha kila anayetia mguu katika sehemu hii basi awe ni balozi wa mazingira. Najua salamu hizi zitapepea kwa kasi kama mwewe aliyeiba kifaranga na zitafika kwa kila anayehusika kwa namna moja ama nyingine, nikiwemo mimi hapa mwenyewe, maana jukumu la kutunza na kuhifadhi mazingira ni langu pia. Kwaherini.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.